Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na Diamond Platnumz. Ni kwamba Diamond bwana ameamua ajitetee baada ya moja kati ya habari ambazo zimechapishwa katika ukurasa wa Wasafi ambazo zinahusiana na moja kati ya wasanii maarufu sana duniani anayekwenda kwa jina la P Diddy ama Puff Daddy, lakini jina lake halisi kabisa anaitwa Sean Combs. So kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba kupitia ukurasa wa Wasafi TV, official page ya Wasafi, wameposti kupitia ukurasa wao wa Instagram, wameposti habari ambayo inahusiana na P Diddy kwamba wameposti picha takriban 10 ambazo wameziambatanisha ambazo zinaonyesha mjengo mmoja kati ya mijengo mizuri kabisa ya kuvutia ya msanii huyo wa hip hop ambaye ni yupo kwenye game ya hip hop ya nchi ya Marekani kwa muda mrefu sana. Kisha wakaandika pale kwamba mjengo wa P Diddy unauzwa kwa bilioni 33. Baada ya hapo, hapo chini katika caption wakaandika kwa urefu kuhusiana na hiyo situation the way ilivyo, ambapo hapo kaandika kwamba jumba la kifahari lililokuwa akiishi rapper Diddy zamani huko Beverly Hills lililoko nchini Marekani lipo sokoni kwa dola milioni 14.5 ambayo ni sawa na pesa za Kitanzania shilingi bilioni 33.3. Inaripotiwa Diddy aliishi kwenye mjengo huo kuanzia mwaka 2008 mpaka mwaka 2013. Una mabafu 6, vyumba 5 vya kulala, swimming pool na kadhalika. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa mmoja kati ya wadau ambao wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii situation hapa bwana, si mwingine bali ni CEO wa lebo hiyo ya Wasafi ambaye anakwenda kwa jina la Diamond Platnumz. So Diamond bwana akaja akaweka comment hapa, ambapo comment yake bwana imezua mjadala mzito, ambapo akaandika kwamba bwana angekuwa anauza mbongo angeishaambiwa kwamba amefulia. Sasa watu bwana wakaja wakamjibu hapa hapa. Kwanza kuna comment kadhaa hapa zimekuja kumjibu Diamond. Kwa mfano watu wamekuja kureplay hapa hapa comment ya Diamond. Kuna mwingine akasema bwana baba kanunue tuzike watu hapa Tanzania. Kuna mwingine bwana sahihi kabisa wabongo ni watu wa ovyo sana. Kuna mtu anaitwa Joe Jero Hits anasema kwamba bwana kama mjengo Diamond kamata mjengo huo kaka. Kuna mtu mwingine akasema kwamba bwana kwa kweli tusidanganyane, Sadala hana maisha. Wamekuja ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Amy Peruzi amesema bwana Diamond kafulia, mbona umetumia lugha rahisi Bigi, ungewaambia kafilisika hiyo, tulijua huyo tulijua tu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Shebi Mastori amesema kwamba bwana mimi naununua huu P Diddy kama yupo tayari aandae mwanasheria na kuja kuchukua jumba hilo, pesa ndogo sana hiyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana hivi taarifa kama hizi mnamletea za nini jamani? Mnajua kabisa hali zetu hamna cha hali kama za hawa watu. So hiyo story ya Diamond kwenda kucomment pale kusema kwamba comment ya story ya Diamond kwenda kusema pale kwamba angekuwa ni mbongo ndo anauza angeambiwa kafulia. Sasa hiyo situation bwana imezua mzozo, na kuna mmoja kati ya page hapa wameandika, wameipost hiyo, alafu akasema kwamba bwana wabongo hawana dogo, wanachojua ni kwamba umefulia. Sasa watu wamekuja kuzungumzia hiyo mada ya kwamba Diamond ameenda kuposti katika page ya Wasafi TV baada ya kuonekana kwamba P Diddy anauza ule mjengo, akasema kwamba angekuwa ni mbongo watu angeisha sema kwamba amefulia. So kuna mtu hapa anaitwa Jessica Kapondwe amesema kwamba na Mondi uza yako, uza yako tu usitafute sababu. Kuna mtu mwingine anasema Kanjenje Junior amesema kwamba hata huyo P Diddy uchumi umeshuka, sio kama mwanzo alivyokuwa. So in short hapa watu wametafsiri kwamba Diamond anataka kuuza baadhi ya mali zake. Sema sasa labda kwa vile P Diddy ameuza na yeye pia labda kuna issue anatamani auze kitu, lakini sema tu anahofia kwamba wabongo atasema amefulia, ndio maana aka expose hiyo mada mapema kabisa. Watu wametafsiri hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana, siku hizi Naona umekuwa team Mondi na vitu vingine kama hivyo. So kuhusiana na issue ya Diamond kwenda kucomment bwana pale, watu kiukweli wameweka mambo mengi sana. Yani comment katika replays, ile comment ya Diamond imepata replays takriban 318 hivi. Watu wamekuja kuweka vitu tofauti tofauti. Kwa mfano hapa anaitwa Official Am Waisam amesema kwamba bwana Diamond usijifananishe na watu, sio size yako, wewe ukiuza umefulia kweli. Ameandika hivyo kwamba Diamond yeye asije akajifananisha na P Diddy, kwamba kwa vile P Diddy kauza kitu na yeye pia auze cha kwake, yeye iwapo kama atauza ni kwamba kweli amefulia. Huyu hapa anaitwa Bilonga Tanzania Official amesema kwamba bwana, sijataka kukujibu kwa kuwa unatumia jina la mtu asiyekuwa na hatia. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Mabeka amesema kwamba kweli uwe maskini sana wasije wakakudhuru. Kuna mtu mwingine amesema kwamba wasijifananishe. Okay, hii ni comment ambayo tayari ilishatokea, imetokea mara ya pili. Kuna jamaa amesema kwamba bwana, kiukweli aliyetuloga wa Bongo nimemkamata Kisarawe huku, kesho hukumu inatolewa. Kuna jamaa hapa anaitwa J Pantalas amesema kwamba bwana, mimi sijui kwa kweli, nasoma Forbes, wewe tuambie umejulia wapi? Sema hivyo. Kuna jamaa mwingine anasema bosi Simba, unawaza nini hapa? Umewaza nini hapa? Hili neno sisi mashabiki wako limetupa ukakasi kidogo. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Brai amesema kwa Braizam amesema Braizman amesema kwamba bosi, tunaonaje tukauchukue huu mjengo, utaniweka hata mlinzi ili machao wasijesema ni mjengo feki, maana hawachelewi kusema hivyo. Na kuna jamaa mwingine amesema bwana Simba tunakubali sana bro, huku mtaani hawa machawa wadogo wadogo namalizana nao mimi japo wengi, japo sio wengi, cause unakubalika almost 96%. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen kwa upande wa update ambayo imetokea huku kuhusiana na mjengo wa P Diddy, baada ya kusema kwamba P Diddy mjengo wake anauza na Wasafi wakaposti kuhusiana na hiyo situation, and then Diamond akaja akacomment. Kwa hiyo watu wamekuja kumjibu hapo Diamond. Comment ni nyingi sana, takriban 300, siwezi kusoma zote, lakini ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.